Zaburi sura ya 95 na ile fungu la 6, Biblia Takatifu inasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anatoa wito wa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa nini tunamwabudu? Unapokuja katika ibada, nyamaza, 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 maana kuna sauti tamu inayosikika. Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji, ibada ni matokeo ya upendo wetu kwa Mungu na kila alichotufanyia. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Tunamwabudu Mungu kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwa sababu ametuumba, na ya pili ni kwa sababu ametukomboa. Na ndiyo maana mwandishi wa kitabu cha Luka sura ya 10 anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Katika maisha yako unapokuwa ukimwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa sababu ya upendo ulionao kwake na kwa kila alichokufanyia. Mungu akubariki sana. Unapokuja hekaluni mwake, nyamaza, nyamaza. Unapokuja katika patakatifu pake, nyamaza. Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji, katika Warumi sura ya 12 fungu la kwanza anasema, basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu wa mbinguni, ndiyo ibada yenu yenye maana. Katika maisha yako, mwili wako huu ulio nao, viungo vyote ni vya Bwana, maana yeye ndiye aliyekuumba, ikiwemo nguvu, ikiwemo akili, ikiwemo uwezo pamoja na talanta ulizo nazo, vinavyopatikana katika mwili huu ni Mungu aliyeviweka. Kwa hiyo mwabudu Mungu wa mbinguni ukiwa na heshima, ukimpa utukufu na uweza. Mungu akubariki sana. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na lile fungu la 11, habari zinazotia moyo ni kwamba wale wazee 24 wanapokuwa kula mbinguni, wanapomsujudia, wanasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu, heshima na uweza, kwa sababu wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu katika ulimwengu, pamoja nawe ni ustadi na ufundi wa Mungu. Mungu amekuumba kwa namna pekee, mwabudu yeye kwa Mungu, mpatie heshima, mpatie utukufu, mwabudu yeye peke yake. Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana unapokuwa ukibarikiwa na programu hizi za kwaya ya vijana ya kanisa la Waadventista Ngongongare. Endelea kusubscribe na kuendelea kufuatilia programu hizi katika channel ya Fama TV. Mungu.